Na tukianza kwa taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amesalia imara katika dhamira yake ya kutoa msaada wa kifedha makanisani licha ya ukosoaji mkali unaompata kutoka kwa viongozi wa dini na wananchi. Na kama anavyotueleza Brenda Nyongesa, haya yanajiri wakati ambapo shinikizo kubwa ya kuchunguza jinsi ambavyo serikali yake Rais Ruto inashughulikia michango ya makanisa na uongozi inasheheni anga.
Rais William Ruto amesisitiza msaada wake usiotikisika kwa makanisa, akisema ataendelea kutoa michango ya fedha ya kusaidia maendeleo ya makanisa na kusambaza Ukristo. Akiongea wakati wa ibada ya Kikristo huko Kericho, Rais alijitetea akijieleza kama matokeo ya kutoa.
Going to give in keeping so that the word of God can reach others who have not known God, and we are going to serve God through our giving. So we have absolutely no apologies to make as we give to God, because God gave first. And we understand the word of God enough to know that it is more blessed to give than to receive. And that is what we are going to do.
Ruto pia alielezea desturi yake ya muda mrefu ya kusaidia miradi ya makanisa, akidai kuwa amesaidia kujenga makanisa 30 katika miaka 30 iliyopita. Licha ya ukosoaji, alisisitiza kuwa kutoa kwake kunaonyesha imani yake binafsi na maadili yake.
Nimejenga makanisa kwa miaka 30 and I have never lacked because I know the secret of giving and I know what it does. Me as William Ruto, I am a product of giving.
Hata hivyo, hatua hii haijapokelewa vizuri na wote. Jimbo Kuu la Kanisa Katoliki la Nairobi hivi karibuni lilirejesha shilingi milioni 5.6 ambazo zilichangiwa na rais pamoja na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, likiwa na maelezo kuwa lilifuatia maelekezo ya mkutano wa makasisi wa Katoliki wa Kenya na sheria ya michango ya umma ya mwaka 2024. Ruto pia amesisitiza kwamba viongozi wanapaswa kupatia kipaumbele huduma za wananchi badala ya migawanyiko na mashindano yasiyo na tija, akiwataka wajikite kwenye maendeleo badala ya kampeni ya mapema kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alisisitiza kwamba Wakenya wanapima uongozi wa kutegemea matokeo, akiwaonya viongozi dhidi ya uvivu na migawanyiko ya kikanda kisiasa.
Hakuna haja ya ugomvi, hakuna haja ya mashindano. Sisi wote tukiwa viongozi tupange vile tunaweza kupeleka Kenya mbele kwa pamoja. Ugomvi haina maana, mashindano haina maana. Sisi wote we have one country to serve. We have one people, the people of Kenya to serve. Tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Siasa, watu wa siasa mingi ya bure. Tufanye kazi kwanza kwa hao wananchi. Mambo ya kura itapigwa 2027.
Wakati Kenya inakabiliwa na changamoto za kiuchumi, ikizua maswali kuhusu uwazi na wajibu wa kanisa katika kupigania uongozi mwema, macho yote yameelekezwa kwenye uwezo wa serikali yake wa kuleta matokeo halisi kwa wananchi. Brenda Nyongesa, Runinga ya K.